Ukasema kwamba Elie Mpanzu ni daraja la sasa, yani hapa kulikuwa na maandamano hapa.
Sasa hiyo
Wana Simba hiyo ikakataa katakata, Kisugu kiongozi wao anasema hapana, Dominiki ameweka uyanga hapa, yani Mpanzu huyu daraja lake kwa level ya kawaida.
Sasa ndio nikasemaje kwamba mimi nawaheshimu watu wote kwanza. Mimi ni mtu ambaye ni muungwana na naheshima sana kwa watu wote. Lakini hapa tunachokizungumza ni football. Facts. Wewe kama una facts yako nipe facts. Mimi siwezi kuichukia Simba kama klabu kwa sababu siwezi kuwa kwenye tasnia. Yaani unapozungumzia tasnia ya mpira, utaizungumzia Simba, utaizungumzia Yanga. Kwa ujumla wake wote wamenilea. Wote wamenilea na nimejifunza vitu vingi kutoka kwenye timu zote mbili. Lakini kama unataka mpira wetu uweze kusogea, mimi sio shabiki. Yaani leo ukimwangalia Kisugu ni yupo kazini. Klabu yake ni brother wangu yule, namheshimu sana, yupo kazini. Unaona
Chafuko kumgusa Mpanzu.
na pole tena, mkwambie pole sana, ni ndugu yangu, pole sana. Yupo kazini, kwa hiyo hana haki. Wanakuambia ipambanie, hata kwenye vyama ipambana mpaka hata mpaka kufa, ndio timu yako yani. Kwa hiyo yeye yupo kazini. Kwa hiyo akichukia ana haki. Kuna kipindi na watu Yanga walichukia baadhi ya wachambuzi, nakumbuka walipaka kaya majibizano.
Kabisa.
Wana haki, ni sehemu yao ya nini? Ya kazi. Sawa? Kwa hiyo mimi ninachotaka twende kwenye facts.
Kwako Elie Mpanzu umemuona
Mimi nimemuona na sasa kumuona leo.
na jana
Nimemuona. Kwa hiyo wao sasa itafika hatua watakuja kuniprove wrong kama ambavyo walinibishia kwa upande wa nini? Wa Mutale, kwa Ismanula walinibishia, unaona, walinibishia, lakini baadaye walikuja wamekaa kimya. Unaona, niliwaambia kuhusu yule kiungo wao mmoja alikujaga yule, hayupo tena, alikuwa namba 6 yule.
nani?
Yuko wapi yule?
Sita mrefu.
Yuko mmoja yake ni acha wewe mwingine ulimletaga katikati hapa.
Fabrice Ngoma yupo katikati.
Ana mwili hivi.
Nani yule mweusi kwa rangi kipande cha mtu Mapinduzi Zanzibar safari hayupo.
Yuko wapi? Yuko wapi? Alizungumza sana nikasema hapa hamna mchezaji.
Yes.
Paul Jobe nilikwambia kwamba hapa hamna mchezaji.
Ndio nakumbuka.
Paul Jobe. Sasa kumbuka nilizungumza nikasema hapa hamna mchezaji. Hakuna mchezaji hapa.
Kumbuka ulimpataga Fred Komilani wewe.
Nikamwambia Fred hamna mchezaji. Nilikwambia leo wote wako wapi?
Hawapo duniani.
Sasa kwa nini sasa mimi ninawachukia? Mimi nawasaidia. Leo wote wako wapi? Yaani hao ambao wote niliwataja. Yaani mimi clip zangu zote mimi nawasaidia.
Kumbe unasaidia Simba.
Clip zangu zote ambazo nimezamini.
Mbona vinauma sasa?
Sema waga hawarudishagi. Yaani uzuri hawaendi kunishukuru. Mimi naanzishaga mada sababu wengine naona baadaye zikitokea kimya kimya wanayamaliza kimya kimya, wanakwenda wanayamaliza kwamba hivi.
Bali
Walikuja walimcompare Ayubu Lakred na Diarra, yeye kwa
muda mrefu hayupo.
sasa vingine hivyo. Kwa nafikiri tu ni nataka nikumbuke kiungo wao wewe nikumbushe.
Ni alikuwa na Mapinduzi Cup, alikuwa na vidrededi mweusi hivi mrefu.
Sasa alikuwa na dread hivi. Mweusi mara mwili hivi, sio ni nchi gani, sio Burkina Faso, sio Ivory Coast, sio wapi.
Ni katika hii furusha furusha ndo yeye ikakuletea panga.
Naye wakaondoka.
Yeye Kanuto kaondoka pamoja.
Na tulizungumza. Kwa hiyo nafikiri yani ni hisia, ni ushabiki ambao umeweka. Sasa kwa hiyo wakizungumza, wakisema, wakitukana, mimi I don't care as long as nazungumza kitu ambacho kimekaa cha ukweli. Wewe cha msingi kaa, tengeneza facts zako, lete uje kuprove na hiki ninachokwambia utaniambia tu, si yuko leo Mpanzu. Tumpe muda. Ndio naambia na vipi mzungumzaji.
Wewe una marafiki wengi wapi? Simba au Yanga wewe?
Mimi marafiki zangu wengi sana wa boli wengi sana wako Yanga.
Marafiki zako wa boli wako wapi? Basi inaonekana hapa ndipo wana Simba wanapoona kwa sababu umeambiwa
Umeniambia urafiki ndio nikwambiaje? Urafiki nimekupatia mfano mmoja hapa, nisha kuandikwa, nisha nini nikaitwa ni watu wa Yanga.
hauna shida na kiongozi unajua kabisa.
Sasa ujue urafiki inategemea na watu wanaokuzunguka, watu ambao uko nao karibu, watu wa muda mrefu, unafanya nao kazi.
Lakini leo
Ushaona? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo leo mimi ukiniambia kuwa karibu labda kama na Ally Kamwe ni kijana wangu wa muda mrefu, ushaona? Mimi Haji Manara nimeanza urafiki naye, hayuko Yanga. Tupo washikaji wa muda mrefu. Ukizungumzia sijui Engineer Hersi tunafahamiana, wako tuko tunapata benki. Sasa leo hii niache kuwa na urafiki na kwa sababu tunaonekana no, hiyo ni yeye yule nafasi yake, nafasi yangu. Endelea kushirikiana nao kama kawaida. Walter Wilson ni mwanafunzi wangu na wa darasani nimemfundisha. Mimi ni mwalimu juu.
ushahidi
Nimefundisha darasani.
sio sehemu nyingine.
Darasani biology nimefundisha sasa.
Bana, nashukuru kwamba hili umelijibu vizuri kwa sababu nilikuwa najaribu kukwepa, nikasema hapana, hizi comment ni nyingi sana na asilimia 90 zinasema huyo Yanga, huyo au huyo Sichawa engineer, wanataja kabisa wewe, huyo Basha, yani mpaka Basha zinataja.
Wewe chagua wewe
Sasa mimi nimeogopa kutumia, lakini no, umejibu general vizuri kwamba
ungetumia tu hilo. Yaani ni kawaida, yaani Ni kawaida. Nafikiri tu wao cha kufanya wao waangalie ninachokizungumza kitawasaidia. Yaani usitengeze notion. Wewe angalia ninachozungumza, afu kipime kama ninazungumza kweli, afu si kuja kuniprove wrong. Nilizungumza hapa issue ya Chama na kwenda Yanga, unakumbuka? Unaona ambacho kilitokea kitu gani? Si ilikuwa ni hatari yani, ilikuwa ni hatari yani, ikazungumzika huyu yeye ametumwa nini? Kwa yuko wapi sasa?
Anakwenda wananchi.
Eh? Kwa hiyo nafikiri ni vitu vya kawaida. Sisi tuna mpira tunaufuatilia. Mimi nafanya analysis zangu, naangalia wachezaji na ninawarate according to me, nakaa ninawaangalia, nakaa. Kwa hiyo ninapozungumza mimi leo nimchukie let's say mtu kama labda nani Mpanzu, kwa kipi nimchukie? Kwa nini nimchukie? Ipo kwenye career yake. Wanazungumzia kuhusu mimi naipenda Yanga. Mbona juzi nataka kumzungumzia Nickson Kibabage? Sijamkataa mimi. Kwamba hapa hamna huyu wa kawaida. Nilijua Dugeyo kwamba huyu alikuwa na level ya kuchezea Yanga. Nimezungumza mimi kwamba yaani ukicompare kuna mabeki wengi wa Tanzania wazawa wenye ubora mkubwa kuliko huyu. Kwa hiyo huyu uwezo wake ni kawaida, ana bahati yuko klabu ya Yanga. Nimezungumza. Mbona yeye hazungumzi? Hatupindipindi, sisi tunanyoosha tu, kama ikaa kunyoosha tutaizungumza kwamba hii imekaa, imenyooka, hii haijanyooka, tutazungumza hivyo. Ndio tuko hivyo.
Kaka, asante sana kwa mazungumzo bana. Huyu ni Dominic Salamba, nikuibie tu siri sirini kwamba 2024 mchambuzi wa mwisho kufanya naye interview alikuwa ni Dominic Salamba, na 2025 mchambuzi wa kwanza kufanya naye mahojiano ni Dominic Salamba. Alivaa jezi ya Borussia Dortmund kama sijakosea, ya njano ambayo inanasibishwa na Wolves, inanasibishwa na Yanga, lakini leo amevaa hii kama zabu zabu hivi rangi fulani hivi kishati nini, mambo sawa.
Wolves. Wolves, yeah. Na Yanga ndio tunajua jezi kama hii gold.
Bana Isike nyuma kamera na Fred Genius kutokea hapa, sina lingine la kusema zaidi ya kwamba kwenye maisha ukinuna uwe na sababu. Chao. Asante sana.